Patanisho inaanza rasmi na ningependa nimpigie huyu mwanadada ambaye ametutumia SMS.
Marvin Anyango.
Anaitwa Marvin Anyango.
Marvin Anyango. Yes.
Tusikie hii kesi yake kisha tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba Bi Anyango, hebu shika simu yetu tueleze nini ilitokea. Sababu anasema huyu bwanake alienda town.
Port Victoria.
Yes, Anyango, habari gani?
Hello. Nzuri sana.
Tumepata hii SMS yako, unasema ulikosana na bwana ama mjakosana ama nini imetokea?
Hatujakosana. Niko nyumbani kwao na ako town.
Town hapo Port Victoria.
Ako Port Victoria. Na shida yenye iko, alioa mke mwingine.
Aya, hapo town.
Huko town ako naye huko. Sasa mi niko nyumbani kwao na hatuelewani, hatuaminiani, tunaishi tu hivi, yani sijui saidi yake, nikijaribu kujua saidi yake sijui. Sasa shida yenye iko saizi, aliniacha nyumbani na nanyeshewa kwa nyumba, nanyeshewa sana. Sasa nimekuwa nikimwongelesha kuhusu nyumba, anijibu, amenyamaza tu. Na kuna wakati nilimpigia simu nikimwambia mambo ya nyumba, akaniambia niende niambie mamake ati mvua inanipiga. Nikamuuliza, mamako ndo alinioa ama wewe ndio ulinioa? Sasa nilisikia kama inaniuma juu hakuna venye ananiacha kwa nyumba na mvua inaninyeshea, na yeye tayari ako na mke mwingine huko, na nimevumilia hapa kwao karibu 8 years kama niko tu hapa nyumbani kwao. Sasa saa zingine akikuja hatuelewani, nikimwambia hata nikijaribu nikae na yeye kama bwanangu chini tuongee.
Okay, kwa sababu ya muda si nishaelewa kile kinachoendelea. Kwa hivyo umesema umejaribu kuongea hata na wazazi wake bado hamjaweza kupata suluhu.
Wazazi wake sijaongea naye juu niko na mamake, babake alikufa, mamake ndiye ako.
Na kwa nini hujaongea na mama?
Sijaongea naye juu kwa sababu mamake huwa anisikia, yani hatuko pamoja sana. Huwa tunaelewana lakini si vile, yani nikijaribu kuongea naye kuhusu kijana yake na naonanga kama anarudia kijana yake.
Amwelewani.
Okay, anaegemea upande wa kijana yake. Na huyu kijana umejaribu kumwongelesha, kumwambia hayo mahitaji yako yote, lakini bado inashindikana.
Inashindikana.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tufanye namna gani?
Nilikuwa nataka ili tuongee, ili nione aniambie kwa saidi yake ama aniambie kwa vile anapanga, juu mimi sasa nilikuwa nimechoka, nilikuwa naamua tu kutoka.
Okay, kwa hivyo ungependa kujua msimamo wake, ujue kama utabaki pale ama utatoka. Haya, shikilia hapo kidogo, tunamtafuta. Tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali. Tulia tu, baada ya dakika kama 2 hivi. Naona matangazo hapa ni kama 2-3 hivi. Baada hapo tunamtafuta. Anaitwa nani by the way?
Anaitwa Charles Odhiambo.
Oh, Charles Odhiambo, eh? Okay. Kwa sasa tunaendelea na patanisho hapa ambapo ningependa kumpigia Bwana Charles azungumze na mke wake
Please enter your complete PIN number.
na waone kama wataweza kupatana ili kuweze kuwa na mwelekeo, kwa sababu wamekaa kwa ndoa kwa miaka 8. Mwanadada anasema ananyeshewa pale nyumbani, labda paa ni kutoboka ama
Bana, unajua sasa saa zingine mvua ikija na paa limetoboka hivyo ni matatizo. Unaweza imagine wewe unanyeshewa.
Na unajua mwanaume ndiye anaweza kufanya hiyo kazi ya
Hiyo kazi, yeah.
kurekebisha hapo. Hivyo wacha tumsikie yasemaje. Charles. Charles, habari gani Charles? Hello?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Charles amekata simu.
Yaani na imagine kama ni kama anafanya biashara ya samaki. Nimesikia kama ya soko soko hapo.
Please.
Eh?
Wacha tumtafute kwanza, atatuambia kama ni biashara samaki.
Please enter your complete PIN number.
Sasa kwa labda mtu ako kwa mkutano asubuhi.
Port Victoria kwani kuna nini? Si samaki tu manorech bwana.
Okay. Sitaki kuongea mengi, acha tutulie. Acha nimtafute Charles kwanza. Kwa hivyo tunajaribu kumpata Charles ili tuone kama wataweza kupatana. Nashangaa ni kwa nini ameshika simu alafu tena akakata. Hello Charles.
Eh,
Habari gani ndugu yangu?
salama.
Nimekupigia simu hapo sijui ukasikiza tena ukakata. Mimi naitwa Gidi, niko na Ghost hapa, tunakupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Aniambia.
Sasa bwana Charles. Hello.
Nasikia.
Kuna huyu mwanadada mke wako anaitwa Anyango ametutumia SMS akisema kwamba ananyeshewa pale nyumbani, angependa labda umsaidie kutengeneza paa.
Bibi. Kwa sasa siwezi ongea na wewe, niko nasikia vibaya, mwili unaniuma.
Oh, mwili na kuuma eh?
Kwa sasa hatuwezi ongea.
Oh, pole sana. Unaumwa na nini?
Bibi, naomba unielewe.
Uh-huh.
Mwambie nipigie simu mwenyewe.
Wakupigie simu eh? Okay, hata ingawa yuko hapa, si ungemsalimia tu alafu akupigie simu baadaye.
Najua kila kitu nataka kuongea, lakini nimeomba na masamaha, mwambie anipigie mwenyewe. Na hizo zingine mwili inaniuma, wacha kwanza nipone, tutaongea baadaye.
Okay.
Sawa.
Hata mwambie tu hi sasa alafu ndio we.
Najua. Naomba tu nielewe.
Okay, tunaelewa eh?
Sawa.
Haya, pole sana, pole sana. Haya, Anyango.
Mm.
Mzee ndio huyu ameongea, amesema anaumwa kidogo na ameomba labda umpigie simu.
Mm.
Hiyo itakuwa sawa? Anyango?
Ni sawa.
Ni sawa eh?
Mm.
Unajua hapa redio sheria zetu ni kwamba mtu akituomba kitu tunaheshimu hiyo eh?
Mm.
Ametuomba kwamba anaumwa na umpigie simu. Kwa hivyo naomba labda umpigie simu eh?
Sawa.
Ama kuna jambo lingine ulikuwa unataka kusema kabla nimalize?
Kama amesema hivyo ni sawa tu. Mm.
Hakuna jambo lolote ulikuwa unataka kusema kabla tukate, ala mama kumwambia kabla umpigie simu?
Ni sawa, wacha tu tufuate msimamo wake.
Au ufuate msimamo wake eh?
Mm.
Haya, basi hiyo ni sawa. Bwana Charles, pole sana kwa maumivu, tunakutakia kila laheri. Na baada hapa nafikiri kwamba mke wako atakupigia simu eh?
Sawa.
Ni sawa?
Haya.
Haya, nashukuru sana. Okay. Bwana Charles anaumwa ama ametuepa.
Ametukwepa.
Ametukwepa eh?
Yes.
Ametupiga chenga. Na lakini unajua tuwezi lazimisha.
No, umefanya vizuri sana by the way Gidi, kwa sababu unajua tunaheshimu, huwezi jua labda yuaumwa kikweli ama labda tu ametukwepa, lakini na unaongea vizuri sana.
Tutakubali. Lakini kama unaumwa si bado unaongea, si anaongea?
Kwa hivyo hiyo hata si excuse, lakini nafikiri vile vile nimejaji kesi Gidi, Charles alikuwa ashapigiwa na watu wa Port Victoria, mbea Charles bwana Mano Gidi anakutafuta bwana. Sasa ni kama alikuwa anajua. So mimi kile ni mawazo yangu
Ushauri gani? Kwa sababu lazima tuzungumzie hii kesi sasa kwa ujumla tu.
lazima tuzungumze kwa ujumla. Yes.
Hii kesi kama hizi unapata kwamba na inafanyika mara nyingi eh?
Yes. Kweli.
Mtu anaacha ako na mke, labda mmekaa naye labda zaidi ya miaka kama tuseme hata 8, 7, 10 hivi.
Yes. Kweli.
Alafu unaenda town. Kifika kule town unachukua mke mwingine, unakaa naye kule town. Yule wa kwanza umemwacha kule nyumbani. Na mara nyingi wengine wanaacha eti ashughulikie mama. Huwa nimesikia kesi kama hizo.
Yes. Ni kama maid wa mama yako.
Ni kama maid wa mama yako. Na ilali ni mke wako umemwacha kule nyumbani au mshughuliki, ama mara nyingi unamtembelea mara moja moja kuangalia watoto na umemwacha kule nyumbani na mahitaji yake hata ushughuliki.
Yes.
Kama huyu anasema paa imetoboka, ananyeshewa pale nyumbani.
Na hiyo tu ni moja amesema tu, labda kuna mambo mengi pale katika lile boma ambalo labda haezi ukazungumza.
Kuna mambo mengine mengi. Kwa hivyo msimamo huu mwanadada, kwa sababu nimekumbuka nikimuuliza ungependa tukusaidie namna gani, na anasema mimi ningependa kujua msimamo wake ama ni kama anataka kutoka.
Msimamo wa bwanangu. No, asha make decision Gidi. Wacha nikwambie, huyu mwanadada vile nilivyomsikia Gidi, she wanted a closure in this issue. Unajua, na amevumilia.
Ama asaidiwe kufanya decision.
Yes, amevumilia kwa muda mrefu na ameona kwamba kabla aondoke, wacha ajaribu mara ya mwisho vile anataka kuona huyu bwanake anataka kusema hapana.
Kwa hivyo would you advise aondoke? Ah, uvumilie pale pale imetoboko na nyeshewa bwana Ghost Mulee pale nyumbani na bwanako unajua mali yuko town na unasikia ameoa mke mwingine.
No, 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 no.
What are you still doing there?
Gidi, no, no, no. Living is not
What are you still doing there?
as the first wife ambao uliolewa na Charles, wewe ndio uko na boma, wewe ndio mwenye boma na matatizo inatokea. Ndoa ni kitu ya kuvumilia Gidi, na kuna mambo mengine unajua, ukikuwa unakata kauli mara moja kwa ndoa, hakuna watu wangekuwa naishi, hakungekuwa na bibi na bwana, kwa sababu utapata kwamba umekasirishwa tu mara moja na kitu kimoja na ukaondoka.
Ai.
Sasa hivi nafikiri hata ukimsikia, this is a very loyal wife, ukimsikia na ni mtu ambaye anaheshimu bwanake, umesikia, na anaheshimu ndoa.
Lady. Na anaheshimu marriage, ndoa.
Kwa hivyo ukimsikia vile amezungumza, hakuleta ubishi.
Na anavumilia kwa ile boma.
Ingekuwa mwanamke mwingine anasema wewe ongea Charles, wacha kujifanya hapo ati sijui unaumwa, unaumwa nini? Unaelewa?
Oh, by the way, amekuwa mtulivu, amemheshimu, anasema mpaka nimejaribu kumsukuma aseme kitu, lakini akasema wacha tufuate vile amesema.
This is a decent lady. Hapana.
By the way, you are right there, Ghost.
Anaheshimu kichwa cha ndoa, anajua yeye ni shingo, lakini alikuwa anataka kujua ndaumia mpaka lini. So bado ako na hope. Na mimi nataka kumshukuru sana kwa sababu Charles pia ameaibika. Na inafanyika sana kwa wanaume wengi, hata wanadada. Ukitoka kwa ndoa umepata labda kazi mahali pengine, unapata kwamba hiyo separation huleta shida sana katika ndoa. Unapata either wewe mahali umeenda umepata mwana, sana sana ni wanaume wanafanya hii mambo, wanawake ni very, very rare. Unapata umepata mwanadada mwingine, mmeanza uhusiano na unajua anything new is exciting. Sasa amesahau majukumu ya wapi? Ya nyumbani. Hii miaka wamekaa miaka 8, yani ni kama imemchanganya. Kwa hivyo sasa hivi nafikiri baada ya kupigiwa hata huenda Charles ameshtuka. Na ni muungwana pia kwa sababu amesema kwamba wacha afikirie.
Kwa hivyo wewe unasema na nani anaitwa nani?
Anaitwa Anyango asiondoke kwa sababu amesema wakishaongea kwa simu ndio atajua what.
Anyango asiondoke. Ah, mle.
Unajua Gidi, wacha kuambia kitu kimoja. Usije ukaondoka kwa ndoa bila mazungumzo. Kwa sababu labda ulikuwa unazungumza tu hivi na labda Charles amejua makosa yake, he is willing to change, na hiyo ndio siku uliondoka. Na wewe ndio mwenye boma.
Kabla abadilike.
Sasa hivi atakuuliza ulitoka bila kuongea na mimi. If anything nilikuwa nakuja kutengeza nyumba ya simiti sasa kwa sababu ya kunyeshewa, nilikuwa nimejipanga.
Haya, hebu nipate maoni ya wanajambo ama wale ambao wamekaa kwa ndoa ama wale ambao wamevumiliana ili tuweze kuelimishana hapa Radio Jambo. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.